Hiyo ndio responsible journalism. Na unapofanya hivyo ni lazima mambo muhimu yazingatie. Kwanza, to verify your facts. Verify your facts. Huwezi mwandishi wa habari kwenye chombo cha habari chenye heshima unakwenda unaandika story, unasema nimezungumza na nesi mmoja ambaye hakutaka jina lake litajwe. What is that? Is that journalism? Msemaji mkuu wa serikali yuko hapo, hujamuuliza. Kwa hiyo umekwenda kutafuta nesi ambaye jina lake hataki litajwe, na msemaji mkuu wa serikali yupo, viongozi wa serikali wapo, serikali ipo. Avoid bias and conflict of interest and being transparent about your sources and mistakes. Lazima uwe mwazi. Huwezi ukasema kuna hili jambo limetokea. Umelipata wapi? Si lazima useme. Si ndio uandishi wa habari? Sasa unakwendaje kutengeneza paniki chombo cha habari chenye heshima? Umenukuu watu wasiojulikana kuanzia mwanzo mpaka mwisho, hawafahamiki, wamehifadhiwa, wamefanyaje? Alafu nataka tukuamini. Hiyo na maoni ya mtu binafsi kuna tofauti gani? Ndugu zangu, nimezungumza kwa utuo ili kuambia mnachokifanya ni sahihi. Na mimi kazi yenu naiona, mnapotukosoa mnatukosoa, mnapoona pamekwenda sawa sawa mnaandika. Na mimi nataka niwaambie waandishi wa habari, msidhani hili jambo linafanywa kwa bahati mbaya, ni kwa makusudi. Leo chukua vyombo vya habari vya Tanzania, tufanye magazeti. Chukua magazeti ya Tanzania, utasikia SGR kukamilika 2030, bandari ya Dar es Salaam mambo super, Dodoma inajengwa, wakulima wachekelea mbolea ya ruzuku, sasa bima ya afya wakati umetimia. Kaangalie vyombo vya habari vya nchi jirani kule, fulani na fulani, vita kali, nchi hatarini kusambaratika, vurugu sijui zimefanyeje. Sasa how can you be proud of your country? Kwa kuchapisha maudhui kwenye vyombo vya habari ambayo kila siku yanachafua nchi yako, yanadhalilisha watu, ama kwa kutumia uandishi wa habari kimkakati kuchochea nchi bora, maslahi ya watu, maisha bora, kuandika kuhusu kero za watu ili zishughulikiwe, kuandika habari za kuwajibisha serikali ichukue hatua kwa ajili ya maisha ya watu. Nataka kurudia, you guys are very right. Very right. Na mimi ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na msemaji mkuu wa serikali. Nimepewa jukumu hili na Mheshimiwa Rais tukiongozwa na waziri wetu Mheshimiwa Profesa Palamagamba Kabudi, tuhakikishe sekta ya habari inakuwa bora na waandishi wa habari wanafanya kazi vizuri na kwa uhuru. Nataka niwahakikishie kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tutasimamia maslahi ya vyombo vya habari vya Tanzania. Tutahakikisha vyombo vya habari vya Tanzania vinafanya kazi kwa uhuru bila kuingiliwa na mtu yeyote. Pale mtakapokwama tutashirikiana nanyi kuwakwamua. Na mimi niwaambie tu, tumeanza maandalizi ya kuanzisha mfuko wa wanahabari. Kama ambavyo wasanii wanapata mikopo kupitia kwenye mfuko wa utamaduni na sanaa, na sisi hapa tunafanya. Haitakuwa rushwa. Lazima waandishi wetu wa habari muwe imara. Hili ni jukumu letu sisi serikali, na tutalifanya, and be proud of us. La tano, kwa Watanzania wote, naomba kuchukua nafasi hii kuwasihi kujiepusha kushabikia na kusambaza taarifa ama habari zinazochochea uhasama, hasira na kuvunja umoja wetu wa kitaifa. Naomba Watanzania tungamue mtego wa kuliangamiza taifa letu. Tunapita kwenye kipindi ambacho tukiendekeza uchochezi unaofanywa na watu ambao wapo nje ya nchi na hawaguswi na chochote juu ya maisha yetu, wanaowashawishi vijana wetu kufanya vitendo vya kuumiza nchi yetu, tutakaoangamia ni sisi na tutakaoumia kweli ni sisi wenyewe. Yaliyotokea tarehe 29 na siku kadhaa zilizofuata, tulioumia ni sisi wa Tanzania. Wanaoandika habari za uchochezi kupitia mitandao, kupitia kwenye vyombo vya habari, hawako Tanzania, wanakunywa zao juice, wanakula kuku, Wanalala vizuri, nchi zao zimetulia, madai yao yanapelekwa kwa mujibu wa taratibu za kisheria na yanafanyiwa kazi na serikali. Lakini sisi huku tunaandikiwa maudhui kwenye mitandao na kwenye vyombo vya habari ya kufanya madai kwa vurugu na kuharibu nchi. Natamani Watanzania wawe wanauliza, nyinyi wenzetu huko mkiwa mna madai, mnachoma vituo vya mafuta, mnaharibu miundombinu. Leo wananchi wa Kimara hawana mabasi ya kwenda katikati ya mji, mnaiba biashara za watu. Leo watu wamefilisika, watu wamejitafuta, wameokota mitaji yao, mnafanya hivyo. Ni vizuri mjue, ndugu zangu wa Tanzania, tupo kwenye kipindi ambacho kwa Kiingereza kinaitwa information warfare, vita ya taarifa. Wasiotutakia heri wanatumia mwanya wa upashanaji wa taarifa kutugombanisha, kutuchonganisha na kutufitinisha, ili tukiharibikiwa waweze kupata maslahi yao. Kwa sehemu kubwa maslahi ya kisiasa na maslahi ya kiuchumi, na huko mbele nitaeleza. Wanatumia mkakati unaitwa the weaponization of narrative. The weaponization of narrative. Wanatumia silaha ya kutengeneza simulizi mbaya kuhusu Tanzania. Simulizi mbaya inayoonyesha nchi yetu ni ya hatari. Wanatumia mbinu ya kutengeneza simulizi mbaya ya Tanzania kwamba ni nchi isiyokuwa salama na isiyofaa. Wanataka wageni wakiwemo wawekezaji, wafanyabiashara, watalii na watu wengine wanaokuja kwa maslahi ya Tanzania waogope kuja Tanzania ili tufe njaa. Na naposema haya situngi maneno. Sisi wote tunatumia mitandao ya kijamii, tunasikiliza vyombo vya habari vikiwepo vya majirani zetu. Wote mtakuwa mmeona kampeni za mtandaoni. Walianza kuhamasisha haki, haki, haki. Sasa kwa sababu wamefikia hatua tuliofikia leo, wameanza kubadilisha mwelekeo. Sasa wanakwenda kwenye lengo walilokuwa wanalitaka. Wanahamasisha tuende tukaharibu njia zetu za uchumi. Wanawatisha watalii. Wameanzisha kabisa na vikampeni kwenye mtandao, watalii wasije Tanzania. Labda niwaulize waandishi wa habari, hivi Watanzania watalii wasipokuja Tanzania, wale madereva wa teksi waliopo kwenye miji, kwenye maeneo mbalimbali ambao wanasafirisha watalii, watamsafirisha nani? Watamsafirisha Mwajuma kutoka Buza kwenda Tandale? Wale mamantilie wanauza vyakula watamuuzia nani? Wale wanaouza vinyago watamuuzia nani? Wanaofanya biashara mbalimbali za madini, mazao ya chakula watamuuzia nani? Wazazi wetu wote ni wakulima. Mazao yao wakishavuna watapeleka wapi? Vita ya uchumi. Baadhi ya mbinu hasi wanazotumia ni kutengeneza maudhui ya uongo na kusambaza mtandaoni, ili mradi tu watu wapate hasira. Jana nilikuwa naona eti wanachapisha nukuu ya mimi, nukuu ya uongo, eti nimesema watakao nukuu, watakaochapisha, watakaosambaza taarifa ya chombo fulani watakamatwa, watawekewa uhaini. Mimi nimesema wapi? Wanadhani watanitisha nisiseme kuhusu Tanzania? Labda Mheshimiwa Rais aniondoe hapa. Nitasema yote yanayohusu hii nchi na nitawaambia Watanzania ukweli kuhusu nchi yao. Hapo wakishatengeneza hako ka kibango chao, wameshakusanyana makundi kule, wanaanza kucomment pale matusi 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 matusi, kushambulia. So what? Tangu mmeniona waandishi wa habari nimekonda? Nimepungua? Eh? Wamekuja wametengeneza nukuu nyingine, eti Mheshimiwa Rais amesema mwandishi wa habari wa chombo fulani hicho sitaki hata kukitaja ashtakiwe kwa uhaini. Rais kasema wapi?
Ni lini Mheshimiwa Rais Samia kamzungumzia mwandishi wa habari au chombo cha habari chochote? Ili mradi tu wamekusanyana huko. Na mimi nataka niwaambieni ndugu zangu wa Tanzania, hasa vijana wangu, wakati mwingine kwenye haya mitandao mnaweza mkaingia mkadhani kuna kundi kubwa la watu, kumbe watu wajanja wa 10, 20 wamekusanyana mahali, kila mmoja ana akaunti za mitandao 200, 300, wanalipwa hapo, kazi yao tu ni kupambisha, kuchochea, kutia fitina, kufanyeje. Hii ni nchi yetu wa Tanzania, ni muhimu tuilinde kwa wivu mkubwa. Naomba Watanzania tukatae kuruhusu mambo haya. Mheshimiwa Rais ameshasema serikali ipo tayari kusikiliza wote wenye madukuduku, wenye ushauri na wenye maswali. Yote yatapokelewa na yatafanyiwa kazi. Hakuna sababu ya kuharibu nchi yetu. Hakuna sababu. Hata mtoto nyumbani ukipishana lugha na baba, au watoto mkipishana lugha na baba, mnakwenda kutafuta moto, mnachoma nyumba ili mkakae wapi? Mkishachoma nyumba mnakwenda kukaa wapi? Mnakwenda kuchoma shamba la mahindi ili mle mawe, ili mle upepo. Mnakwenda kuchoma baiskeli inayompeleka mtoto shule ili aende kwa miguu. Natamani wa Tanzania mtambue kuwa malengo ya watu hawa kutengeneza chokochoko kupitia vyombo vya habari, kufanya uchochezi mitandaoni, kutia hasira watu, lengo ni kuharibu nchi yetu Tanzania. Wanataka kuangusha uchumi wa Tanzania, wanataka kuharibu biashara zetu, wanataka kupunguza watalii ili tukose fedha, na kibaya zaidi ni kutaka Tanzania iadhirike ili washindani wetu wa kibiashara wanufaike. Ni muhimu kutambua hii ni vita ya uchumi kama nilivyosema. Huko kwenye habari, kupitia vyombo vya habari na mitandao ya kijamii ni njia ya kupita tu, lakini walikokuwa wanataka kufika ndio huku wanakokusema sasa, kwamba tukishavurugana, tumeshatiana hasira na joto limepanda, sasa tuanze kuharibu uchumi, tuanze upya. Tukiruhusu mtego huu utatuathiri sisi wote wa Tanzania. Naomba kurudia kama nilivyosema awali, matukio yale yaliyotokea siku chache na katika miji michache ya nchi yetu, kwa sasa hali ni shwari na Watanzania wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinaendelea kuhakikisha watu na mali zao wanabakia kuwa salama na matishio yote ya kiusalama yanakabiliwa ipasavyo. Shughuli zetu za kiuchumi zinaendelea vizuri na Tanzania kwa hivi sasa ni moja ya nchi chache ambazo zinakwenda kupiga hatua kubwa za kiuchumi kupitia miradi mikubwa na ya kimkakati inayoendelea na mingine imeanza kukamilika na kutoa huduma. Wengi hawaamini kwamba Watanzania wale Watanzania waliokuwa wanaonekana hohehahe leo wanaweza kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kwa SGR. Sio jambo dogo. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Tanzania, wako watu wanafunga safari kutoka nchi zao wanakuja kujifunza hivi hili limewezekana kwa nchi hii ya Afrika Mashariki, limewezekana. SGR, tena sio SGR ya diesel, ya umeme, na inafanya kazi vizuri. Na ni vizuri wa Tanzania tujue miradi hii ya kimkakati hii ndio inalaza watu na viatu. Na wale vijana wetu ambao wameingia kwenye kampeni ya kufanya ushabiki wa kuichafua Tanzania wanacheza ngoma ya watu wengine. Mengine wakiendelea kusema tutasema kinachoendelea, sio kwamba hatujui, tunajua. Lakini nataka niwaambie Watanzania, miradi yetu hii SGR inakwenda vizuri, kazi inaendelea vizuri kwa vipande vyote 8 vya kuanzia Makutupora Tabora, Tabora Isaka, Isaka Mwanza, Tabora Kigoma na Kigoma kwenda Burundi. Tumeshaanza kuvuka mpaka. Sasa hivi tupo katika maandalizi ya ujenzi wa reli mpya. Tunakwenda kujenga njia ya kaskazini ya Tanga Arusha Musoma kilomita 1028. Tutajenga. Waseme wasiseme, tutajenga. Tunakwenda kujenga njia ya kusini Mtwara Mbamba Bay kilomita 1000 ili tuunganishe mzigo kutoka bahari ya Hindi uvuke Ziwa Nyasa uende Malawi na nchi zingine za kusini. Hii ya kaskazini tunakwenda kuzifikia nchi za kaskazini zote zilizopo kaskazini kwetu. Pia tunakamilisha maandalizi ya kuanza ujenzi wa treni za mjini. Ndugu zangu wa Tanzania, acheni kuharibu nchi. Serikali inakwenda kujenga treni za mjini, na leo hapa nitawatajia. Tunataka tujenge treni za mjini zitakazopita juu katika majiji yetu ya Dodoma na Dar es Salaam. Kwa jiji la Dar es Salaam tunajenga hizi treni zinaitwa monorail. Tumepanga kuanzia kujenga, tutaanza Kawe, Mwenge, Mlimani City, Ubungo, kisha tunaelekea Kariakoo na tutaunganisha na SGR. Tutakuwa na tawi jingine la kutoka Bibi Titi kwenda Morocco kupitia barabara ya Ali Hassan Mwinyi, kisha tutaunganisha Mwenge. Hii itakuwa ni awamu ya kwanza na tutajenga kila baada ya kilomita 2 tutaweka kituo. Lengo letu kwa Dar es Salaam peke yake tujenge mtandao wa kilomita 160. Sio muda mrefu hapa Dar es Salaam foleni itakuwa ni simulizi. Watu watakuwa wanasema, "Eh bwana, miaka fulani tulikuwa tunakaa tuna banana kama ndizi." Tunakwenda kumaliza. Tutakuwa na treni kama hizi za mjini katika jiji la Dodoma. Tumepanga kujenga kuanzia stesheni ya SGR kwenda mjini, kisha tutaunganisha kwenda Mtumba hadi Chamwino kupitia stendi ya mabasi. Awamu ya pili tunaelekea Msalato Airport. Lengo kwa Dodoma tujenge kilomita za mtandao wa kilomita 105 za treni za mjini. Mnafikiri watapenda hayo? Sio kwenye reli tu. Tuna kazi inayoendelea hapa kubwa na imeleta mageuzi makubwa ya kiuchumi na mengine yanakuja. Uboreshaji wa bandari zetu. Bandari ya Dar es Salaam kwa jinsi tulivyojipanga, tunataka mzigo ukifika kwenye bandari zetu Dar es Salaam, Tanga, Mtwara uweze kufika nchi majirani. Bandari ya Dar es Salaam tufikie DRC Congo, Burundi, Rwanda, Uganda, Zambia na Malawi. Wote mmeona ufanisi katika bandari yetu ya Dar es Salaam umeongezeka maradufu kwa kuwa tishio kubwa, na hivyo limekuwa tishio kubwa kwa washindani wetu, hasa baada ya serikali kuamua kushirikiana na kampuni ya DP World, ambapo sasa uwezo wa bandari kuhudumia mizigo umeongezeka kutoka kuhudumia tani milioni 21 mpaka tani 32 milioni, na matokeo haya ni ndani ya kipindi kifupi tu cha miaka mitatu. Mapato ya bandari pia yameongezeka. Tumetoka shilingi bilioni 900, sasa hivi tunazungumza makusanyo ya zaidi ya shilingi bilioni 1 na milioni zaidi ya shilingi trilioni 1 na bilioni 800 kutoka kwenye bandari. Meli zinashusha kwa haraka zaidi. Muda wa meli kusubiri umepungua kutoka siku 46, sasa hivi meli zinasubiri kwa wastani wa siku 7 tu. Napo ni zile meli zenye mizigo mchanganyiko. Lakini makontena, meli ni almost inatoka, ikifika inafunga, inashusha, inaondoka. Mizigo mingi inakuja, na ndio maana kiwango cha mzigo unaosafirisha kimeongezeka. Tumeingia ubia na DP World ambao wanatusaidia kwenye uendeshaji na usimamizi wa mifumo katika bandari ya Dar es Salaam. Tumeokoa gharama tulizokuwa tunatumia kwenye uendeshaji wa TPA, mamlaka yetu ya usimamizi wa bandari, kwa zaidi ya shilingi bilioni 400. Hizi zote zinaingia huku, tunakwenda kujenga vituo vya afya, tunajenga reli, tunajenga barabara, tunawapatia watu maji, umeme na vitu vingine vingi. Na mengine mengi. Mfano wa juzi tu mmeshuhudia kule Ziwa Tanganyika, tunataka tuunganishe sasa mzigo wa kwenda Kongo, kwa sababu Kongo kuna mzigo mwingi sana. Tunataka tuunganishe mzigo unaotoka bandari ya Dar es Salaam, usafiri kwa treni, ukifika pale uvuke kwa meli, ufike kule na kule na kwenye uende kwenye masoko. Juzi siku mbili zilizopita tumeshusha meli moja ya mizigo yenye uwezo wa kubeba tani 2000 kati ya meli 4 ambazo zinaendelea kujengwa pale Karema. Tunataka kufikia kule Kongo. Tukishafikia hapo, bandari yetu itakuwa inateleza. Huku tumejenga meli, mzigo unapitizwa ukitoka Ulaya unapita bila kusimama, unakwenda moja kwa moja. Lengo letu tumejipanga hadi kufikia mwaka 2029 tuhudumie tani milioni 50 kupitia bandari zetu. Sasa hivi tunahudumia kama tani milioni 32. Hata hizo 32 tumeongeza, zilikuwa 28. Huu uboreshaji uliofanyika karibuni tumefika 32, tunakwenda kwenye tani milioni 50 ifikapo mwaka 2029.